Utakuja kuona mtoto wa kike. Mtoto wa kike kuwa na tamaa ya kutaka 200, 500, kuazima kilemba, kuazima sijui gauni, sijui dela, sijui kama anaenda kuchambana. Hii kawaida. Haya, na wewe mtoto wa kiume unakwenda kwa mwanamume mwenzio. Wenye Kiswahili chao anasema unabisha hodi. Kwa unaambia bwana niazime fulana. Niazime jaketi. Niazime, alafu sasa ukizingatia kazi hutaki. Hivi pale unavyodhania wewe kama anakuja kukumbusha hisani juu ya mavazi yake uliyovaa, unaweza kumfikiriaje? Vuta picha tu hapo kwanza, kwa sababu ule mpaka kanunua hujui mwenzio kasulubika na nini. Na wewe baadaye unakuja unakichukua kitu kile kile. Uone kama hapo labda pengine unamtafuta rohoni. Akikwambia matokeo yake utaweza kusema jamaa ana roho mbaya nani? Hapana, mwenye kukunyima chake anakufundisha utafute cha kwako. Sio kila kitu wewe mteremko. Hivi mteremko mwingine kwa sema miteremko mizuri na utelezi. Utakuja kupata balaa bure, matokeo yake uanze kuwa na dunia mbaya, wazazi wako, jamii anze kukutenga. Kumbe wewe mwenyewe ulishindwa kutumia akili yako vile ipasavyo. Kuti la mazoea lilimwangusha mgema. Tusijizoeshe tabia kama hizo, si tabia mzuri wala hazipendezi. Asanteni.